Katika mfumo sasa tutautumia, ambayo itakuwa ni muhadhara wangu wa leo, ni kueleza maana ya neno hili as-salaf katika lugha na istilaha, kuelewa tu. Baada ya kutoa maelezo hayo, nikielezea ile salafia kwa ujumla wake na umuhimu wa kuielezea. Lakini nimetokea mwanzo kusema kwamba Uislamu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Uislamu sahihi, na wanafunzi wake wa mwanzo waliofundisha ni nani? Ni masahaba. Kwa hiyo wao wameubeba Uislamu sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ni nuru ambaye alipokuja aliangaza. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Maida katika aya 15. Al-Imam At-Tabari katika tafsiri yasema yani bin-nuri Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, anakusudia hapo nuru ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi anara Allahu bihi al-haqqa, ambaye Allah aliingarisha haki, aliiangazia ikaonekana kwamba kumbe usawa ndio huu. Wakati ule watu wako katika giza washirikina, utakuta sahaba, kumbe njia sawa hii, watu wanaadhibiwa, kumbe sahihi, kwa sababu haki imeonekana. Wa adhhara bihi alislama, na Allah akaudhihirisha kupitia nuru hiyo Uislamu, ukaujulikana Uislamu ukatangaa. Wa mahaqa bihi shirk, na Allah akaondoa kwa nuru hiyo ushirikina. Fahuwa nurun liman istanara bihi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nuru kwa yeyote ambaye atataka kujiangazia kwa nuru hiyo. Ukitaka Uislamu sahihi ukamtumia Mtume sallallahu alayhi wasallam utajua, kwa sababu ni nuru ambayo haijaishia kwa masahaba. Mtu yoyote duniani atakayetaka kupata uongofu kupitia nuru hiyo atafanya nini? Ataongoka naye pia. Kwa hiyo ni kama nilivyotangulia kusema, nuru hiyo Uislamu ulivyong'ara, maswahaba wakauona, wakaukubali, wakaupokea, wakaukumbatia, miji ikawa ina nuru kwa sababu ya watu wameielewa dini na wameikubali, wakapambana, wakatoa mali, wakaumia, wakauawa, wanaunusuru ule Uislamu sahihi. Ukaenda ukaenda ukaenda, Uislamu ukaenea, ukaja ukaharibiwa na watu, bali hata wakati wa masahaba yalizuka baadhi ya makundi kama kule Iraki, na masahaba wako hai, Arrafidha, Shia pia masahaba walikuwa wako hai, Qadaria walizuka kule Iraki, masahaba walikuwa wako hai, baadhi ya makundi kama haya, ukawa unaanza kuingia baadhi ya vitu. Ndugu zangu, nukta ya kwanza kubainisha maana ya neno as-salafia katika lugha ya Kiarabu. Wanavyoeleza wanawachuoni wa mambo ya lugha ya Kiarabu katika hizo maajim, wakieleza herufi ya sin na lamu na fa, as-sin wal lamu wal fa'u ni aslun yadullu ala taqaddumin wa sabqin. Hizi ni herufi za asli ambazo zinafahamisha kutangulia, kutangulia kwa kitu. Ndio maana al-Imam Ibn Mandhur rahimahullahu ta'ala mwenye Lisanu al-Arab, yeye akasema Wasalafu aidan, pamoja yeye amefupilizika kwamba as-salafu ni wale waliokutangulia katika ukoo wako, yeye ndio alivyofupilizika katika hilo. Allah kwenye Qur'ani katika sura Az-Zukhruf aya 56 anasema faja'alnahum, tukawajalia wao salafan, ni watangulizi, wa mathalan lilakhirin, na ni kiigizo mfano kwa wale watakaokuja baadaye. Sio jamaa zako, sio lazima iwe ndugu. Na ndio maana al-Imam al-Baghawi rahimahullah katika tafsiri yake aya hii akasema as-salafu man taqaddama min al-aba'i faj'alnahum mutaqaddimina liyatta'idha bihim al-akhirun, ni wale waliotangulia katika baba zako. Allah sasa tukawajalia wao ni watangulizi ili wapate mawaidha, wapate mafunzo kupitia wao wale watakaokuja baadaye. Wanaelezea katika upande wa kwamba watu waliotangulia katika ndugu zako wa karibu, lakini baadhi ya wanawachuoni hawaelezei kwamba ni lazima wawe ndugu zako wa karibu tu, kama alivyofanya Ibn Mandhur, kadhalika alivyofanya Ibn al-Athir, na yeye pia alipotaja suala la neno hili ametaja kuhusu watu wa karibu. Na hili la kwamba as-salafu ni mtu aliyekutangulia katika ndugu, wamechukua katika ile hadithi ya Aisha radhiallahu anha iliyo katika Sahihaini. Hadithi ina kisa kinatajwa, lakini mwisho wa maelezo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Fatima radhiallahu anha, ina kisa kwa sababu Aisha ndiye alienda kumuuliza Fatima, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunong'oneza ukalia, kwa nini alipokunong'oneza tena ukacheka? Kwa hiyo ina kisa kama hicho. Fatima radhiallahu anha akamwambia, alipomwambia akamwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia, fa innahu ni'ma salafu ana laki, kwa hakika mambo yalivyo sawa, ni'ma salafu ana laki, mimi kwako wewe ndiye salafi bora. Sawa, yani kitangulizi yeye kuwa bora ma ye baba yake, sio mimi kwako wewe ndiye mtangulizi bora. Wao ndo wakachukua kwamba ni yule aliyekutangulia katika nani, baba zako. Katika upande wa lugha wamelizungumza hivi, inatosha. Ama katika istilahi, maana ambayo ndiyo mahali petu pa nini, pa mazungumzo, neno hili katika istilahi linazungukia katika maana moja ya tatu. Ima wanakusudia as-salaf ni masahaba tu, au wanakusudiwa masahaba na wanafunzi wao tabi'un, au wanakusudiwa masahaba at-tabi'un na atba'u at-tabi'in, watu walioishi katika karne tatu bora. Yote haya wanawachuoni wanatoa maelezo. Utakuta baadhi ya wanawachuoni wakizungumza as-salaf wanakusudia nani? As-sahaba. Mfano, Al-Imam Al-Kalshani Al-Maliki rahimahullahu ta'ala anasema as-salafu as-salih, maana ya salafu as-salih, wema waliotangulia, watangulizi wema, humu sadru al-awwal, ni wale watu wa mwanzo, arrasikhuna fil ilmi, waliozama katika ilmu, ikhtarahum Allah ta'ala, amewachagua wao Allah ta'ala lisuhbati nabii, ili kusuhubiana na mtume wake. Fayajibu ittiba'uhum, ni wajibu kuwafuata wao, fima naqaluhu, katika lile ambalo wamelinukuu, waqtifa'u atharihim, na kufuata athari zao, fima amiluhu, katika yale lile walilolifanya, walistighfaru lahum, na kuwaombea wao msamaha.
Kwa hiyo utaona kwamba as-salaf wanakusudia nani? Masahaba. Elewana? Na kadhalika, lakini Ibn Hajar al-Butami, Ibn Hajar al-Butami Ahmad bin Hajar ambaye aliwahi kuwa kadhi wa nchi ya Qatar, amefariki mwaka 2002. Yeye ameyataja maneno kwamba almuradu bimadhhabi salaf, makusudio ya madhehebu ya salaf. Lakini mimi katika kuelezea neno as-salaf, lakini nataka alivyoarifisha sawa, ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram, madhehebu ya salaf ni yale ambayo walikuwa juu yake masahaba wema ridwanullahi alayhim wattabi'una lahum biihsanin ila yawmiddin, na wale watakaowafuatia wao kwa wema mpaka siku ya kiyama. Wa atba'uhum, yani wale matabiina, wa atba'uhum, na wao waliofuatia tabiina, wa a'immatu din, na maimamu wa dini, mimman shuhida lahu bil imama, katika wale ambao wameshuhudiliwa kwa ule uimamu wao. Kwa anaingia Imamu Shafi'i, yote katika salaf, Imamu Ahmad, sawa, Imamu Malik, wote akina Sufyan ath-Thawri, wote akina Ibn Uyayna, wote ni as-salaf. Duna marumia bibid'ati, kinyume na yule ambaye alituhumiwa bid'a wakati ule kwamba alikuwa na ilmu imamu, lakini akatuhumiwa nini? Bid'a. Kwa hiyo yeye akalifungua jambo hili kwamba mpaka watu wa karne tatu bora wale maulama, lakini maulama ambao itikadi yao imesalimika, pia na wao wanaingia katika nini maana ya as-salaf katika istilahi. Na kuwa maana ya masahaba ndio watangulizi katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, was-sabiquna al-awwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, ambao ni muhajirina na ansar, au ni nani? Masahaba ndio waliotangulia wa mwanzo. Kwa hiyo tunaposema kufuata njia ya salaf, wema waliotangulia ni nani? Almuhajirina wal ansar, tuifuate njia yao, kwa kuwa hawa wametumika katika neno la kilugha kwamba ni salaf, wametangulia. Sawa. Wale wanaokuja sasa watakuwa salafiyun, watu wenye kuwafuata salaf kwa maana yake. Sawa. Kwa hiyo haiwezi kuwa salafia ikawa jadida, kwa sababu neno salafi yenyewe la kuwa zamani ni watu waliotangulia. Kwa hiyo haiwezekani ikawa kuna kinyume kwamba waliotangulia wapya, inakuwa haiwezekani hivyo. Labda wamerudi tena wale wale, lakini hivi haiko hivyo. Kwa hiyo salafia inakuwa ni kadima tu, kadima kama wanavyoeleza wanachuoni, tutakuja kuona pia katika hayo mambo ya kujibu shubahati mwishoni kwa mihadhara yetu. Lakini as-salaf ni wale waliotangulia ni salaf, wale watakaokuja baadaye kujiita ana salafiyun, sawa. Kama kusema kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, ni kama kusema mimi ni Muislamu naofuata Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na walivyokuwa masahaba. Sasa haya maneno ni mengi, utazungumza mubtada na khabar. Anaposema Sheikh Al-Albani alikuwa jadiliana na mtu akaambia Shia ajiita Muislamu, Kadiani Muislamu. Sasa kujiarifisha kwamba ni Muislamu tu bila kujulikana Muislamu, kwa sababu watu washakuwa makundi, lazima ujieleze wewe ni nani. Na ndio maana mwingine akijieleza ajisema kwamba mimi ni Muislamu, lakini mimi tarika yangu Kadiria. Unaona, anaongeza kitu kingine ili asiwe kama wewe, ndio maana yake. Na mwingine naye akisema kwamba mimi ni Muislamu, asema Shadhilia, ashamkataa huyu Kadiria, ili asionekane kwamba asije kama huyu, ngoja nijiseme niongeze neno lingine ili nijulikane kwamba kumbe mimi ni yule si huyu. Mwanielewa? Na mwingine akijieleza kwamba mimi Muislamu, mimi Naqshbandi, anawakataa wale wenzio. Haya, ilikuwa ajabu gani ya mtu kusema mimi kwamba mimi ni salafi? Pana ajabu gani? Na mimi nataka nitofautiane na nyinyi pia, bali nimetumia mustalahu ambao unafahamika katika nini, katika mambo ya kiilmu. Mustalah kwenye vitabu utakuta hivyo.
Al-Imam al-Bukhari katika tarehe anawataja watu, anasema bal kana salafiyan, alikuwa yuko katika mwenendo wa salafi, kwa sababu hakuwa na hili wala hakuwa na hili wala hakuwa na hili. Na sisi tutawashuhudia watu kama huyu mata salafiyan, amekufa akiwa katika mwenendo wa salafi. Na mwingine mtu atajulikana kwamba mata kadha tahririyan, amekufa ni tahriri, ni atakufa hivyo, watu wanakufa namna hiyo, asijulikane vipi sasa awe kama mimi. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani sasa kutumia maneno mengi kwamba mimi ni Muislamu sawa, nimefuata sunna na mwenendo wa maswahaba na mwenendo wa tabi'in. Sema tu ana salafiyun mubtada wa khabar, hata mstari haujai, ili kufupisha maneno. Kwa hiyo wewe ungekuwa mbele ya Sheikh Al-Albani ukaambia unajipatia sikia wewe, ndio ungesema hivyo, ndio ungesema hivyo au ungesema lakini wao wanaojiita wenyewe hatuwaoni wakifuata, hawauelewi. Watakiwa mtu sio kujiita, sitazungumza kuifuata ile njia. Wewe usishindane na mtu ambaye amejiita afuate, wewe watakiwa ufuate wewe. Mnielewa? Lakini naam, yani wewe usishindane na mtu kwamba ajiita afuata, wewe utakiwa uwe sasa wewe katika ile njia. Sisi tunaelekezana tuifuate ile njia. Nitapoteleza mimi, wewe ndugu yangu nishike mkono kwamba huku tunakwenda sio njia ya nini ya salafi. Na wewe anapoteleza mwenzio pia mnasihi kwamba hili tunalolifanya limetoka nje ya manhaji yetu, usifanye hivi. Na kuna makosa hayawi katika manhaji, lakini kwa katika tabia zake ni nini mbaya, kwa sababu haihusiki mambo ya akida, lakini kuna mambo amekosea, aambiwe. Na mara nyingine mtu pia anaweza kufanyiwa kizuizi, sio kwamba amekhalifu manhaji ya salafi, isipokuwa zile tabia na ule mwenendo wake si wa sawa. Sio masala tu maziko katika manhaji, watu waweza kukoruzana masalafi wenyewe, sio suala linahusika na manhaji. Wasichanganye watu wakaona kwamba nini mambo ya kimanhaji. Kila kitu kiwekwe mahali pake, lakini hilo litajulikana baada ya kuijulikana ile njia yenyewe ya salafi ijulikana. Kama hatujui hata pia jambo la swala pia itakuwa la masalafi. Ndio ukasikia watu wengine kule Mombasa, baadhi ya maduati hawa ambao ni munharifun, anasema mimi nimetolewa katika manhaji ya salaf kwa sababu nikitanguliza magoti kwenda kusujudu. Ndio nini sasa? Kama hujaelewa basi njia ya salaf, kwa sababu amekhalifu Sheikh Al-Albani. Ndio nini unazungumza nini? Maimamu wote Maka na Madina watanguliza magoti kwa kusujudu. Kwa hiyo na wao pia Sheikh bin Baz, Sheikh bin Uthaymeen, hujaelewa ile njia, haiko hivyo. Waza kwamba mimi bwana, mimi huyu sio salafi tena kwa sababu huyo mpaka mwezi uonekane katika nchi yake. Sio hilo, sio hilo tunalozungumza sisi, sio hilo, halimo. Yaani katika hii njia ya salafi kwamba mtu amekhalifu njia, sio mambo hayo. Kama hatukuielewa tutachanganya na yasiyo kuwemo. Ipo haja ya sisi kuambiana, na kwa masikitiko huenda mtu akasoma utawasita, akasoma thanawi, akasoma mpaka kulia, asijue njia ya salafi. Hilo ni kitu cha kawaida, wala ukiambiwa hivi sio tuhuma. Sote tumesoma mambo hayo, sio kama tunakutuhumu. Ndio ilivyo, kwa sababu mitaala haielekezi kwenye hiyo njia, wala sio kusoma kitabu tauhidi ni kuielewa njia ya salafi, iko kitu kingine. Hii tauhidi tunayozungumza ipo katika hiyo njia, sio maana yako kwamba misingi ya salafia ushafanya nini, umeielewa kwenye kitabu tauhidi, sio hivyo. Isipokuwa ile tauhidi ni katika njia ya nani? Ya salaf. Mnanielewa? Lakini sio kwamba ukisoma kitabu tauhidi umesoma misingi ya nini? Salafia. Sio hivyo. Na wanakijua watu wengi tu, lakini wamekhalifu njia ya as-salaf. Hata makhawariji pia wanasomeshana. Wanasomeshana. Tayeb. Kwa hiyo wale waliotangulia wa mwanzo wale utakuta kuna taarifa nyingine zinawataja kwamba wale ndio as-salaf. Na wengine wanachanganya watu wa karne tatu bora, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khairun nasi qarni, watu bora ni wale wa zama zangu, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia, thumma alladhina yalunahum, Kisha wanaofuatia tena. Kwa hiyo kama itakuwa karne kwa miaka 100, maana ni miaka mingapi? 300 mpaka mwaka 99 pale ndio zama karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia mwaka wa 100 mpaka 199 pale ni karne ya pili. Kuanzia mwaka wa 200 sawa mpaka 290 na ngapi? 9. Watu hao ni watu bora, na ndio maana al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala wakati anaielezea hadithi hiyo akasema hivi: wal muradu biqarni nabii sallallahu alayhi wasallam, na muradi wa karne ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadith, katika hadithi hii as-sahabatu, ni masahaba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kwamba watu bora wa umma wangu ni wale wa karne yangu. Unajua kwamba watu bora katika umma huu ni nani? Na itakuwa vipi dhambi kwa mtu akisema kwamba tufuate Uislamu wa masahaba? Pana tatizo. Haya, hilo salafi liweke pembeni. Je, tufuateni Uislamu wa masahaba. Haya, pata kwamba tatizo. Sasa hao masahaba ndio salafi wenyewe. Tumeona maneno ya wanachuoni wakieleza. Ni kama umewaambia watu tufuateni njia ya masahaba. Na ndio maana wale waliotajwa mwanzo wale bora ni hawa, halafu hawa, halafu hawa. Al-Imam bin Hajar anasema waqtadha hadha alhadith, na imehukumilia hadithi hii an takuna as-sahabatu, kuwa masahaba afdala min at-tabi'in, ndio watu bora zaidi kuliko tabi'in waliofuatia masahaba wanafunzi wao. Wattabi'una afdala min atba'i at-tabi'in, na wale tabi'ina waliofuatia masahaba ni bora kuliko watu waliokuja baadaye waliofuatilia wao. Hadithi katika Sahihi Muslim, miongoni mwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nasi khairun, watu gani ndio bora zaidi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alqarnu alladhi ana fihi, ni karne ambayo mimi niko ndani yake, mnaishi mimi, hii karne hii niliyokuwepo. Kwa hiyo na wale nilionao katika karne hii wale. Thumma thani, kisha karne ya pili, thumma thalithu, kisha karne ya tatu. Kwa hiyo mimi hivi ninavyoishi na wale nitakaoishi nao kwenye karne hii ndio watu bora katika Uislamu. Lakini kuna swali la kujiuliza. Sisi tumeona as-salafu ni wale waliotangulia, sawa, lakini ikaongezwa as-salafu salihu kwa sababu waliotangulia wapo wema na wapo nani waovu. Hata wakati wa masahaba watu waovu walikuwepo. Ikaongezwa as-salihu, waliotangulia wema, wema waliotangulia, ili waondoke nani waliotangulia wakati ule walikuwepo, lakini hawakuwa katika nini, mfumo kama ule wa masahaba. Umefahamiana? Wanawachuoni kuongeza neno hilo as-salihu liyakhruja bidhalika as-salafu at-talihu, ili wapate kuondoka kwa neno hilo au wasifu huo as-salafu at-talihu, waovu waliotangulia pia wapo. Hao watu waovu wana wenzao pia walio watangulia, wale ambao walikuwa katika zama zao zile zile, lakini hawakuwa katika ule mfumo wao. Nikasema kama kundi la Qadaria lilizuka na maswahaba wapo, lakini sawa sio as-salafu salih, as-salafu talib ni waovu waliotangulia, lakini walikuwa katika zama zile, na ndio maana maswahaba akawapinga. Al-Khawarij walizuka wakati ule. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamtuma bin Abbas radhiyallahu anhuma akajadiliane nao makhawarij, na wakati anajadiliana nao kipengele kikubwa aliwatajia ni masahaba, akawaambia wandhuru, na hebu chunguzeni, laisa fikum minhum, hakuna katika nyinyi miongoni mwa wao masahaba ahadu, yoyote yule yule. Yani nyinyi mkijiangalia nyote kundi lenu hayupo sahaba. Wa alaihim nazala alquran, na juu yao ndio imeshuka Qur'an. Nyinyi hamkuwepo, hamwezi kuielewa kama wanavyoielewa wao. Wa alaihim nazala alquran.
Anam wa hum a'lamu bihi, na wao ndio wajuzi zaidi wa hiyo Qur'an. Kwa hiyo nyinyi mmekosea. Anajadiliana na makhawarij kwa kuwatolea hoja, kwa kuwataja nani? Masahaba. Kwa hiyo masahaba wamekuwa ni watu wanafaa kuwasimamishia hoja mtu wowote wa bid'a katika jambo lake alilolifanya, mwambie, je, katika hilo mlilolifanya munaye yoyote katika masahaba anaunga mkono? Wakiwa hawana, basi imeshatosha kwamba hili ni dhalala. Kama vile Ibn Abbas aliwasimamishia hoja makhawarij, wandhuru, na chunguzeni, laisa fikum minhum ahadun, hakuna katika nyinyi miongoni mwa hao masahaba yeyote yule katika hilo jambo lenu. Alama wa alaihim nazala alquran, na juu yao ndio imeteremka Qur'an. Hamwezi mkawa mnaijua zaidi kuliko wao, na ndio maana nyinyi hamna mtu katika wao, kwa sababu ashawaona nyinyi wapotevu. Mtu wowote wa bid'a akileta jambo mwambie, kuna yeyote katika masahaba ameunga mkono jambo hili? Ikiwa hakupatikana, basi wa alaihim nazala alquran laysa fikum minhum ahad, hakuna katika nyinyi yeyote katika wao, hata mmoja katika masahaba, kuonyesha kwamba hawa watu wa mwanzo, kizazi hiki cha masahaba ndicho hujja kwa umma huu. Yeyote atakayefuata mwenendo wao, huyo ameokoka, yupo katika njia ya sawa biidhnillah, na yeyote atakayekhalifu mwenendo wao, huyo yupo katika njia ya kuangamia. Hii ndio ad-da'wa salafia ambayo inatakiwa kulinganiwa. Kwa tumeona maana yake katika lugha na maana katika istilahi. Tumeona kwamba wanakusudiwa masahaba, mara nyingine wanakusudiwa sahaba na nani? Attabi'un, atba'u tabi'in, wale maimamu walioishi katika zama zile, wanakusudiwa hao. Na ndiyo maana maneno ya Alimamu Safarini rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Lawami'ul Anwar akasema almuradu bimadhhabi salafi, muradi wa madhehebu ya salafi. Tunamwambia jamani, tufuateni madhehebu ya salafi. Kwani maana yake nini? Ma kana alayhi sahabatu alkiram radhiyallahu anhu, ni yale madhehebu. Yani madhehebu maana yake ni mwenendo, njia, mapito. Walikuwa na mapito wanayo, tariqa yao walionayo, kama watu wa tariqa zao na masahaba wana tariqa yao pia walikuwa nayo. Ni yale madhehebu ambayo walikuwa juu yake masahaba wema wa a'yanu tabi'in, na wale wakubwa katika tabi'in, maulama wakubwa katika tabi'in, lahum biihsani, wenye kuwafuatia hao kwa wema, wa atba'uhum, na wale waliofuatia hao tabi'in, wa a'immatu din, na wale viongozi maimamu wa dini, mimman shuhida lahu bil imama, miongoni wale ambao ameshuhudiliwa yeye kwa kuwa uimamu, kama tunavyosema al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad ameshuhudiliwa kwamba ni nani? Imamu. Wale pia ni wanaingia katika nini? Madhhabi ya salaf. Kufuata mwenendo wao ni kufuata nini? Madhhabi ya salaf. Kwa hiyo ukiyafuata madhhabi sahihi kabisa ya wale maimamu, upo katika njia ya nini? Ya salaf, upo katika njia hii. Wa urifa idhamu sha'nihi, na ikafahamika ukubwa wa jambo lake katika dini, fi din. Watalaqa an-nasu kalamahu, na wakapokezana wakayapokea watu maneno yake, khalafan an salafin, waliokuja baadaye kutoka kwa waliotangulia, duna marumia bibid'a, kinyume na yule ambaye ametuhumiwa kwa bid'a, au shuhira bilaqabin, au alitangaa kwa jina la kubandikwa, ghairi murdin, ambalo hali.